Kama ulikuwa hujui kuwa duniani kuna wazee wenye busara, wacha nikufahamishe. Instagram Leonard_Mwantende, Facebook Leonard Mwantende. Kuna siku nilikaa na mzee mmoja akanihusia mambo yafuatayo kuhusu mwanamke ili nitakapokuja kuoa yanisaidie. Huenda ukajifunza kitu kutoka kwa mzee huyu. Mwanangu, mwanamke anaweza kuwa mkeo, mwingine anaweza kuwa mama wa watoto wako, lakini ukipata mwanamke ambaye atakuwa kama mama kwako, mama kwa wanao na mama kwa familia, tafadhali mwanangu usimwache huyo. Mwanangu, usimfanye mwanamke wako kuwa ndio wa kupika na kufanya kazi zote za jikoni peke yake. Tabia hiyo sio nzuri, kwani hata nyakati zetu mashamba yetu yalijulikana kwa majina yetu wanaume, lakini sio kwamba tulifanya kazi peke yetu. Hapana, tulifanya kazi pamoja. Mwanangu, nikikwambia wewe ni kichwa cha familia, simaanishi kutuna kwa pochi lako. Usiangalie kabisa pochi yako, angalia kama utaona tabasamu usoni kwa mke wako. Pesa sio kila kitu katika ndoa na haileti ukuu wa familia. Mwanangu, ukitaka kuwa na maisha marefu na ukapunguza misongo ya mawazo, ongea na mkeo, pengine bajeti ya mahitaji yenu, kisha mwache mkeo awe na jukumu la kuratibu mahitaji ya kila siku ya familia kwa kumkabidhi fungu husika, hata kama limetokana na michango yenu wawili. Wanawake wanajua sana kupanga bajeti, na hii haitakuwa rahisi kwa yeye kutumia hela hovyo wakati akijua kuwa nyumbani kuna mahitaji ya msingi. Lakini hela zikiwa mikononi mwako, ataendelea kuomba hata kama utakuwa umeishiwa, yeye hato kuomba tena. Mwanangu, usithubutu kumpiga mkeo, kwani maumivu ya kipigo hukaa ndani ya moyo wake kwa muda mrefu sana na kuacha kidonda ambacho hukawia sana kupona. Ni hatari sana kuishi na mwanamke mwenye majeraha moyoni. Mwanangu, sasa unaamua kuoa. Kama bado utaendelea kuishi maisha kama ya ubachela na mke wako, sio muda mrefu utakuwa bachela tena. Ukioa badilika, anza kuishi maisha ya mke na mume. Mwanangu, zamani tulikuwa na wake wengi na watoto wengi kwa sababu tulikuwa na mashamba makubwa na mavuno yalikuwa makubwa. Lakini kwa sasa maisha yamebadilika. Kwa hiyo mkumbatie mwanamke wako peke yake, kwani hakuna ardhi tena na mahitaji ya watoto ni makubwa sana. Angalia ukubwa wa familia yako na uwezo wako. Mwanangu, chini ya mwembe ambao nilikuwa nikikutana na mama yako, inaweza kuwa ni hoteli kubwa kwa nyakati zenu, lakini kumbuka kitu pekee tulichoweza kufanya chini ya mwembe ilikuwa ni kukumbatiana pekee. Na kushauri, ukikutana na marafiki wa kike, kikubwa unachoweza kufanya nao ni kupeana mikono, na ikizidi ni kukumbatiana tu hadharani na si vinginevyo. Mwanangu, usibadilike mara utakapoanza kupata mafanikio zaidi kuliko kuwahudumia hao viruka njia wa mtaani ambao hawajui mmetoka wapi na mkeo. Na kushauri utumie na kufurahia mafanikio yako na mkeo ambaye aliweza kusimama imara wakati wote na mapito yenu magumu. Mwanangu, kumbuka unapoanza kusema au kuona mkeo wako kabadilika, ujue kuwa kuna kitu ambacho ulikuwa ukikifanya umeacha kukifanya. Jitathmini na anza kufanya au kutimiza wajibu wako. Mwanangu, usijaribu kumfananisha au kumlinganisha mke wako na mwanamke mwingine wa nje, kwani hata yeye anakuvumilia sana na kamwe hakukufananisha na mwanaume mwingine yoyote huko nje, na ndio maana aliamua kuwa na wewe. Mwanangu, sasa hivi kuna hiki kitu kinaitwa haki za wanawake sawa. Kama mwanamke anasema ana haki sawa na wewe katika nyumba, basi gawanya mahitaji yote ya ndani kwenu katika sehemu mbili zilizo sawa, halafu timiza nusu yako na mwambie atimize nusu iliyobaki. Mwanangu, nilimuona mama yako akiwa bado kigoli, nikiwa ninamaanisha bikra, na nilikuwa naenda sana kwao kabla sijamuoa, lakini kutomkuta mkeo bikra kusikufanya umlaumu kwa kuwa alikuwa muhuni. Kumbuka, wanawake wa enzi zetu na wa sasa ni tofauti. Ulimchagua mwenyewe na ukigoli wake hukuujua kabisa. Usiingize mambo Ya kabla ya ndoa kwenye ndoa yenu. Mwanangu, sikuwapeleka dada zako shule kwa kuwa nilikuwa mjinga kama wazee wengi wa hapa kijijini wasemavyo. Tafadhali usifanye ujinga huu, kwani kiwango cha mafanikio ya wanawake sasa kimefanya wanaume waonekane ni watu wa kawaida sana na sio muhimu kama enzi zetu sisi za zamani. Ukijaliwa watoto wape elimu wote, usiwabague. Mwanangu, zamani enzi za ujana wetu wanawake walikuwa na urembo wa asili, ingawa siwezi kukudanganya kamwe, kwani wengine waliongeza urembo kwa kujichora hina na hata kutoboa pua na masikio. Mwanangu, mama yako na mimi hatuna hisa katika kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yenu. Jaribuni kutatua changamoto zenu wenyewe. Kila mara kuja kwetu kuomba usuluhishi. Ndoa ni pamoja na ukomavu wa kutatua changamoto zenu bila kuziuza kama gazeti kwa kila mtu nje. Mwanangu, nilimnunulia mama yako kifaa cha kupikia vitumbua ili afungue na aanzishe mradi wa kuuza vitumbua. Pia nilimsaidia kununua cherehani yake ya kwanza. Tafadhali mwanangu, msaidie mke wako kutimiza ndoto zake kulingana na uwezo wako, kama ambavyo unahangaika kutimiza ndoto zako. Mwanangu, siache kutusaidia mimi na mama yako. Utu uzima una changamoto nyingi sana, na Mungu akikujalia utaziona muda ukifika. Pamoja na kutimiza majukumu yako kama baba wa familia, kumbuka pia bado tunaishi na wewe ni mtoto wetu. Mwanangu, kila upatapo muda wa kusali, sali na familia yako. Kuna kesho ambayo huijui. Ongea na Mungu wako ambaye anajua kila kitu kila siku. Mwanangu, kwa sasa wanawake wazuri hujawaona bado. Utakapoona tu ndio utajua kuwa duniani kuna wanawake wazuri. Utakutana na wanawake wazuri kila siku. Hao wanawake wazuri utakaowaona baada ya kuoa, si kana kwamba hawakuwepo kabla ya kuoa, la hasha, hapana. Wanawake hao unaowaona ni mtihani kwako na ndoa yako. Tulia na mkeo, kwani wazuri hawaishi na kila siku wanazaliwa. Mwanangu, na kuombea kwa Mungu upate mke mwema na mvumilivu katika maisha yako. Nakupenda sana mwanangu. Mwandaaji na msimuliaji ni mimi Leonard Mwantende. Instagram Leonard_Mwantende, Facebook Leonard Mwantende.